Chetu cha ODM itaenda namna gani? Lakini mimi niko na furaha kwa sababu baba aliwacha foot soldiers hapa nyuma. Foot soldiers si sisi viongozi peke yetu. Kuna wanachama kutoka mashinani hapa ambao wanatoka huko kwa polling centers wanafanya kazi ya chama hapo. Hao ni foot soldiers wa mzee. Kuna viongozi wetu kutoka hapa Western kama deputy party leader wetu Mheshimiwa Osotsi amezungumza hapa. Lakini mimi nashangaa kwa sababu yeye ndio mwenye chama, tena anasema ati sisi lazima tukue consulted. Na yeye ndio lazima afanye consultation kwa sababu yeye ndio mwenye chama, yeye ndio kiongozi. Hata mimi ananishinda na ngazi ya uongozi pale ndani ya chama cha ODM. Kama mimi singekuwa leo chief guest wa hii function, mimi ndio ningezungumza niite Mheshimiwa Osotsi. Kwa sababu kuna party leader Dr. Oburu Oginga na anayemfuata ni kiongozi deputy party leader Mheshimiwa Godfrey nani? Sasa tumwambie Osotsi atufanyie sisi consultation ama namna gani? Consult us on the decisions of the party and the direction of the party. You are the leader and the owner of the party. Ama namna gani hapo jamani? Hivyo ndio tunasonga. Sasa kiongozi wetu ndio atatuongoza, na hapa tuko na Osotsi. Oparanya bado wako ndani ya chama ingawa he is a minister. Tuko hapa na governor wa hapa Kakamega, kwa sababu mimi ni governor wa Homa Bay. Lazima ningezungumza na governor wa hapa Kakamega nikija hapa. Anaitwa Mheshimiwa Fernandes Barasa. Na alisema nitume salamu yake. Mmepokea? Mmepokea? Acha nione kwa mkono wale wamepokea salamu ya governor. Asante. Na tuko na pia Edwin Sifuna, Secretary General. Hao ni viongozi wa kitaifa wa chama cha ODM kutoka hapa Magharibi. Na sisi tumewachwa pale ndani ya broad-based government. Tuko pale tunasukuma pale hiyo gurudumu. Na mimi nikiangalia hapa Kakamega, nilikuwa nazungumza na hao viongozi wa Kakamega, wakaniambia hata hapa Kakamega pale kwa hospitali kuu kuna maendeleo inaendeshwa huko na broad-based government. Ile stadium 1.4 billion iko pale inaendelezwa na broad-based government. Kuna airport pale inaendeshwa na broad-based government. Kuna ile barabara na Malava kwenda na Vaholo inaendeshwa na broad-based government. Kuna KMTC hapa imeanzishwa na broad-based government. Kuna ile Shiverere National Polytechnic hostels hapo inafanywa na broad-based government. Kwa hivyo kuna ile maendeleo ambayo inafanywa na broad-based government. Na pia sisi, unajua hii serikali sisi kama watu wa ODM hatukuipigia kura, lakini tumeenda pale ndani na tuko na ministers 6, mmoja yao akiwa ni Wycliffe Ambetsa Oparanya kutoka hapa Kakamega. Na tukiendelea mbele, sisi tunasema kama wana ODM tunakaza kamba na tunakaza kamba zaidi, na tutaenda kukaa kwa meza tuseme tukipiga kura sasa kama watu wa ODM tukiendelea mbele, ni nini ambayo sisi pia tutapata na tulete hapa Western na tupeleke ile mahali ingine yote. Na ile mambo ilikuwa mambo ya 10 point agenda lazima tufuatilie. Mambo ya compensation, mimi nataka niombe koti, kwa sababu wale ambao wamesimamisha mambo ya compensation ni watu wa kotini. Tafadhali jaji zetu, jaji wetu, muachilie hiyo mambo ya compensation iendelee mbele, kwa sababu ni koti ambayo imeshikilia. Kwa hiyo mambo mengi.